Hii leo Mahakama Kuu ya Tanzania imesikiliza kesi inayomkabili Dr. Wilbroad Slaa ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Kesi hii imepelekwa katika Mahakama Kuu baada ya dhamana yake kukwama tangu alipokamatwa Januari ya tarehe 10 mwaka huu. Mahakama Kuu itaamua hatma ya Dr. Slaa Jumatatu tarehe 27 Januari 2025. Land Dwellers imezungumza na Wakili Hekima Mwasipu ambaye ni miongoni mwa mawakili wanaosimamia kesi ya Dr. Slaa kufahamu hatma ya mwanasiasa huyu mkongwe.
Ni kweli kulikuwa kuna kesi mbili, kwa maana kesi ya msingi ambayo ni kesi namba 993 ya mwaka 2025 ambayo ni kesi ya msingi, na maombi ya kuzuia dhamana namba 1015 2025 ambayo yapo Kisutu. Sasa kutokana na mienendo mibovu ya mashauri yote mawili tukaomba Mahakama Kuu iweze kupitia upya au kupitia mwenendo wa mashauri yote mawili. Sasa tukafungua kesi au maombi ya kuomba kupitia mwenendo ya kwanza ya kesi ya msingi ambayo yanakuja kesho kwa ajili ya usikilizwaji, na maombi ya pili yanahusu mwenendo wa dhamana, shauri la dhamana ambayo ni shauri la mshauri namba 1015 2025 ambayo tumesikiliza leo. Kwa tumeomba mahakama iweze kutengua mahairisho yote ambayo yalikuwa yanafanyika kule, kwa sababu ilikuwa ni batili kisheria ambayo yamesababisha mteja wetu aendelee kuwepo ndani. Kwa hiyo tumeomba vile vile Mahakama Kuu, sababu na mamlaka ya asili, kuweza kutoa amri ya mteja wetu kupewa dhamana.
Hali yake ya kiafya ikoje?
Anaumwa, lakini kuna dawa alikuwa anapelekewa kule na watoto zake pamoja na ndugu. Hali ya kiafya sio nzuri, na ndio maana tuliamua kufungua maombi kwa hati ya dharura ili mahakama iweze kuangalia namna gani na inamsaidia, inatoa amri ya kupewa dhamana kwa sababu kosa lake ina dhamana.
Umezungumzia hali ya kiafya Dr. Slaa kwamba haiko vizuri na Dr. Slaa yupo ndani ya makundi maalum. Mbali na mchakato mzima wa kupambania dhamana yake, ni hatua gani zaidi ambazo mnachukua mkiwa ni mawakili wake?
Hatua zaidi ambazo tumeshachukua ndio hii, kufungua marejeo kwa hati ya dharura ili haki yake iweze kupatikana kwa wakati.
Dr. Slaa alikamatwa usiku wa manane. Tukiangalia kosa ambalo amelitenda, je, ilikuwa ni sahihi kwa jeshi la polisi kwenda usiku huo kumkamata?
Kisheria ukamataji unaweza kufanyika muda wote, inategemeana na aina ya kosa ambalo amelifanya. Sasa Dr. Slaa alikamatwa usiku na mashtaka ambayo alishtakiwa nayo ni kuchapisha taarifa za uongo mitandaoni. Tunaamini kwamba ukamatwaji ule haukufuata misingi ya kisheria, haukufuata misingi ya kisheria kwa sababu kosa ambalo anashtakiwa nalo la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni sio kosa ambalo unaweza ukaenda kumkamata mtu usiku, kwa mtu mwenye hadhi kama Dr. Slaa ambaye ni balozi mstaafu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala sio la kumvizia, swala la kumpigia simu au kumtumia wito aende kituo cha polisi na kuweza kuandika maelezo, kutoa maelezo yake kwa mujibu wa sheria, then haki iweze kutendeka, ambayo haki yenyewe ni ya kupewa dhamana. Lakini kwa bahati mbaya sana hayo hayakufanyika.
Pengine mkizungumza na Dr. Wilbroad Slaa, kuna violation yoyote ama uvunjifu wote wa haki za binadamu ambao amekumbana nao katika hatua nzima, mchakato mzima kama alivyokamatwa siku ya kwanza ile usiku wa tarehe 10 mpaka leo?
Uvunjifu wa haki ya binadamu ni ile haki ya kuendelea kuwekwa mahabusu bila kuwa na haki, bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo wamemweka mahabusu kinyume na utaratibu wa kisheria. Hoja yetu ndio hiyo, ndio maana tukaenda kwenda Mahakama Kuu kuweza kuomba Mahakama Kuu iweze kupitia upya marejeo, kupitia upya kesi ya hakimu mkazi Kisutu ili iweze kumwachia.
Asante sana Wakili Hekima Mwasipu.
Na asante sana, asante sana.